Lakini kila mmoja anaitaka pia kaificha mali,
Bado Abdul Ngege kina anakwenda kukataliwa vizuri. Majobless wanakwenda kuweka press nzuri na kuweza kuharibu mpango wa Kufyonza.
Refari anasema kuna madhambi yamefanyika, tu makini kuangalia.
Kile tafsirika kwamba wamecheza mazambi Majobless. Kwenda kuanza faulo fupi.
Mr. Berry Akudo Impact anakuwa anatoa maelekezo hapa na pale, lakini kichwa kikiwango kulia Mamona Abdul
Piga beki full back kinamba 4. Kwenda kupiga mpira ule. Angalia mali aweke wapi. Ananyanyua mpira mzuri ndani huku sasa. Baluna anakosa mpira ule. Nyura anaweka chini. Imetoka kukwambia. Imetoka kukwambia sasa hivi namna ambavyo wanashambulia Wakufyonza wanaweza kuwasifu, na ndicho kitu kinachokuja kuwapa goli.
wanapata
Ndicho kitu kinachokuja kuwapa goli.
Walikuwa wamejiandaa,
Wanatangulia Wakufyonza. Walibaki wakishangaa Majobless wakiona kwamba ni offside, lakini haikuwa offside. Ni goli la wazi.
goli mapema mabeki walikuwa wamepita na kutanguliza.
Ni goli la wazi. Wanatangulia Wakufyonza kwa goli la kwanza.
Vijana wakachukua mpira wakaweka mali wakapiga chuma. Mpaka sasa Wakufyonza hapo mbele kwa bao moja. Majobless ni yao. Amefunga goli letu si mwingine ni Mr. Mawa wa Mawa, amerekebisha makosa yake katika
Emmanuel Mwagwa naye ndio top scorer wa bao hili kwa upande wa Kufyonza.
iliyopita. Kutoka bayani Mawa Mawa
Wanatangulia Wakufyonza kwa bao 1-0 dhidi ya Majobless. Hawaelewi, bado wanazidi kuambambana kulizana, lakini tayari refa amesharuhusu kwamba ni goli.
Edudi,
Inaonekana bado mchezo hujatulia, kuna vurugu za hapa na pale. Ni kama waamini Majobless kilichotokea, lakini ndivyo kishaandikwa tayari ni bao.
lakini bado kuna upinzani hapa na pale, bado kuna mkutano, mechi ya utulivu, mechi iko safi kabisa.
Ikiwa inaonekana kwamba bado kuna vurugu, wachezaji wanakataa kwamba pengine ilikuwa sio bao.
Mawa naisema tena Mawa, nairudia tena Mawa, nasema tena Mawa, Mawa kaongoza
Lakini refa ameshaamua kwamba ni goli. Malwa wa Bagwa aweka mpira katika wavu. Hawaamini Majobless.
Mama tikiti, leta tikiti moja.
Mechi kama itakuwa hivi,
Usivue jezi kabla filimbi haijaisha, ni makosa ya kisheria.
ona kama wachezaji hawajalizika na hichi kilichotokea.
Mawa
Ndio kuona itakuwaje.
Yako
Mwamuzi amesimamisha mchezo baada ya kuona kwamba vurugu zimekuwa ni nyingi uwanjani.
imeingia tafaruku,
Majobless sifa kubwa kuwa gani watu wakorofi sana.
vijana wamepanic.
Wanakataa kabisa kwamba sio bao, kidai kwamba mchezaji alishika. Lakini sidhani kama tukio hili refa aliweza kuliona, aliweza kufunika kwamba ni goli. Kunatokea utata mkubwa. Na mechi inaamua kusimama kwanza kwa muda mpaka atakapoweza kupatikana solution, ndipo mchezo utaendelea. Mpaka sasa Wakufyonza tayari wameshaongoza kwa bao 1 dhidi ya Majobless 0. Inaonekana kulalama, hawajaridhika na tukio hili.
Na wakumbushe tu kwamba game la leo ni la kistaarabu, upendo.